Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Bado tunaendelea na kitabu cha Ahadi, Agano la Mungu la Milele, tunachokiangalia robo hii ya pili ya mwaka 2021. Naamini umebarikiwa sana katika masomo yaliyotangulia katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tumeona maagano mbalimbali, agano ambalo Mungu alilifanya na Adamu, agano ambalo Mungu alilifanya na Nuhu, agano ambalo Mungu alilifanya na Ibrahimu. Na ninaamini umejifunza mambo mengi, tukiamini kwamba pia haya maagano ni kwa ajili yetu kama ambavyo yalikuwa kwa hawa watu wa mwanzo ambao Mungu alifanya nao. Basi leo tunaingia katika somo la 9 tunapoendelea kutazama kitabu hiki cha Ahadi, na somo la leo linasema ishara ya agano. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi cha leo. Kama ilivyo ada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kuendelea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru kwa kupatia fursa ya kutafakari neno lako. Tunakualika kwa namna ya pekee uwe nasi hapa studio, lakini pia uwe na mtazamaji na msikilizaji anayefuatana nasi, na tafakari yetu ya leo chini ya uongozi wa Roho wako ikawe baraka kubwa kwetu na kwa kila atakayefuatana nasi katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Amina. Nakushukuru mchungaji Mika kwa ombi hilo. Mchungaji Tuvako, tunapoanza somo letu la leo, ishara ya agano, kulingana na somo hili, Sabato imeangaliwa kama nini?
Asante mwenyekiti. Somo la leo ikiwa somo la 9, ninapotafakari juu ya swali ambalo umeliuliza, ninaona jinsi ambavyo tunakwenda kutafakari mada muhimu sana katika mtiririko huu wa agano, na tena agano ambalo ni la milele. Ninaangalia juu ya jinsi ambavyo Sabato inazungumzwa na tutajadili, naamini litakuwa baraka kwetu na kwa msikilizaji na mtazamaji. Kama ambavyo imetajwa kwenye kichwa kwamba ni ishara. Sabato ni ishara ya agano. Na nidokeze tu ya kwamba tumeangalia maagano kadhaa. Tumekuwa tukiangalia agano na kati ya Mungu na Adamu, ambalo japo alikuitwa hivyo moja kwa moja, lakini ni agano Mungu aliloweka na uzao wa mwanamke katika hatua ya kwanza ya kuahidi ukombozi. Lakini pia ahadi hizi za agano tuliziona pia kwa Nuhu, na ishara ya agano ambalo lilipewa Nuhu ilikuwa upinde wa mvua. Tuliona pia ishara katika maisha ya uchaji wa Mungu wa Ibrahim, na tukaona jinsi Mungu aliweka ishara ya tohara pia kama ishara ya agano kati yake na watu wake. Na tunapoangalia sasa ishara ya agano la milele ambayo iliwekwa kupitia kwa Musa na Israeli, tunaona Sabato. Na nidokeze fungu letu kuu ambalo ni la kukariri, ni Kutoka 31 aya ya 16, ambalo linasema, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote. Anasema ni agano la milele. Ninapenda maneno yalivyorudiwa kwamba wataishika Sabato, wataiangalia hiyo Sabato, halafu anasema vizazi vyao vyote,
Vyote.
Vyote.
halafu akasisitiza sio la muda tu, ni la milele.
Ni la milele.
Na katika utangulizi mwandishi amedokeza ya kwamba vipo vielelezo, ametumia sitiari kama mbili, msumari, kengele, ambazo zinatuambia jinsi ambavyo zinapogonga gonga, anasema ni kama Sabato. Sabato ni kama misumari au kengele. Ametumia sitiari hizo katika kueleleza juu ya hilo kwamba katika kipindi cha juma Sabato inakuwa kama msumari unaoweza kuwa unagonga au kengele inayogonga gonga. Lakini pia kwa kufafanua akasema ya kwamba Sabato ni muda Ni kipindi katika muda ambacho kinakuja hata katikati ya pilika pilika nyingi ambazo tunazo katika maisha, na ghafla tunashtukizwa Sabato imefika. Ni kipindi katika wakati ambacho kinakuja katika mfululizo wa siku za juma. Mambo machache tutakayotafakari yanawekwa katika maswali, lakini moja ni chimbuko la hiyo Sabato. La pili ikiwa ni ushahidi ambao tunao kwamba Sabato ilikuwepo kabla ya Sinai, kwamba tunapata ushahidi gani?
Sinai.
Lakini la mwisho ni kwamba ni kitu gani kinachofanya Sabato iwe ishara sahihi ya agano. Nashukuru.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa utangulizi huo. Sasa Mchungaji Mika, hoja kwamba Sabato inayoadhimishwa siku saba ya juma ilikuwa Sabato ya Wayahudi ina ukweli gani?
Asante mwenyekiti. Ni kweli kwamba kuna watu wengi wanaodhani kwamba Sabato ni kwa ajili ya Wayahudi au ilianzishwa kwa ajili ya Wayahudi. Nimewahi kusikia mwanazuoni mmoja maarufu sana akitoa hoja hiyo, akidai tu kwa nguvu kwamba Sabato ya siku ya saba ya juma ni ya Wayahudi. Nafurahi kwamba mwongozo wetu umelitazama hili kwa karibu, na aya kama tatu hivi ni za msingi sana kwetu. Mwanzo 2 aya ile ya pili na ya tatu anasema hivi: na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Mwanzo 2 inataja juu ya pumziko samani, na anasema Mungu alipomaliza kazi ya uumbaji alipumzika, akastarehe, akaibariki siku ya saba. Kwa bahati mbaya, si bahati mbaya au niseme hahitaji kwamba akapumzika siku ya Sabato.
Sabato.
Inataja tu kwamba siku ya saba, japokuwa kwa msaada wa lugha ya asili na mwongozo wetu umetuwekea wazi hili kwamba neno la msingi au la asili lililotumika kwa lugha ya Kiebrania ni Shabat, ambayo hii Shabati inahusiana na Sabato. Kiukweli, kama sehemu ya awali ya kulikaza hili, nilitamani nisome ukurasa wa
108.
108, sehemu ile ya mwanzo ya ufafanuzi. Anasema Sabato inaweza kueleweka ikiwa tu tutazingatia mwanzo wake. Neno pumziko katika Mwanzo 2 mstari wa 3 hutokana na muundo wa kitenzi cha Kiebrania Shabath, kupumzika, kusherehekea, koma, kuacha kufanya kazi, komesha, pumziko, kukamilishwa, kutunza Sabato, kuadhimisha. Cha kushangaza, kitenzi hiki kinahusianishwa na kuadhimisha Shabat ya kila juma au Sabato ya uadhimishaji. Kwa ingawa neno lile lililotumika limetaja katika Mwanzo 2 kwamba siku ya saba Mungu akaacha kufanya kazi yake yote, akakoma kufanya kazi yake, lakini lina mzizi ule ule. Neno kupumzika ni lile lile ndilo linalotupatia neno Sabato. Kwa hiyo hata kama haikutajwa hapo, hiyo haimaanishi kwamba haikuashiria kwamba ni Sabato. Hata hivyo, Biblia haikuacha hili libakie katika lugha hiyo tu. Katika sura ile ya Kutoka 20, katikati ya amri 10, nadhani aya ya 8, maneno haya yametumika. Nadhani ya okay, sio ya
Kuna moja
Ngoja nisome tu ya 8 mpaka ya 11. Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Ukitazama fungu la 11 ukatazama na Mwanzo 2 fungu la 2 na la 3, utaona kwamba ile pengo lililokuwa linaachwa linaondolewa. Bwana anafanya kazi ya kuumba kwa siku sita. Siku ya saba anapumzika, na Kutoka ameiweka vizuri kwamba siku ya Sabato. Na kwa taarifa nzuri ya Kutoka iliandikwa na Mungu. Maana hizi ni amri 10 ambazo Mungu aliandika kwa chanda chake.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kusema ilikosea kama unadhani ikosea, ingawa hamna sehemu ya Biblia ambayo imeandikwa kimakosa. Kwa hiyo kwa namna moja utaona kwamba si sahihi hata kidogo kibiblia kudai kwamba Sabato ya siku ya saba ni ya Wayahudi. Hata hivyo hapa tunazungumzia mwanzo. Mungu aliumba Wayahudi au aliumba watu gani?
Aliumba watu.
Aliumba ulimwengu na watu wake wote.
Na Yesu alitusaidia kulitazama hilo pia. Katika kitabu cha Marko 2 mstari wa 27, Yesu alizungumza juu ya Sabato. Ningependa niisome pale Marko 2. Mtazamaji na msikilizaji mpendwa atafurahi kufungua nami pale Marko 2 mstari wa 27. Maneno ya Yesu ni haya. 27 anasema, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Hapa Yesu hasemi Sabato ilifanyika kwa ajili ya Myahudi na si Myahudi kwa ajili ya Sabato. Inasema mwanadamu, yani yule aliyeumbwa na Mungu. Kwa hiyo kwa kibiblia, kwanza hata hawa ndugu zetu wameanza kuwepo Wayahudi baadaye sana sana sana. Bila shaka baada ya Nuhu miaka 2000 imeshapita. Baada ya Ibrahimu, Isaka, sasa tuseme ndio ukoo huo sasa hapo. Kwa hiyo ni miaka mingi zaidi ya 2000 tangu ulimwengu kuwa umeumbwa, Sabato ilikuwa ikitunzwa, na waliotajwa hapo kwamba walihusika ni wanadamu, ni mwanadamu.
Yeah.
Kwa hiyo dhana ya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya Myahudi haiwezi kupata kuungwa mkono hata kidogo.
Sawa sawa, nakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa mkate wa mbinguni uliowajia wana wa Israeli kulingana na Kutoka 16 unatufundisha nini juu ya Sabato, Mchungaji Tuvako?
Hii habari ni njema. Unapoiuliza inanipeleka kwenye Kutoka 16 kama ilivyo kwenye ukurasa wa 103 ya mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, ambapo tunapelekwa katika sura ile muhimu sana iliyokuwa kabla ya Sinai na mkate wa mbinguni ambao kwa lugha nyingine, kwa lugha iliyotumiwa pale ni mana. Mkate huu ambao ulishuka kutoka mbinguni, anasema hapa kwenye Kutoka 16:23 ambayo imenukuliwa pale, akawaambia ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi. Kuna mambo matatu ambayo kwamba kwa hatua ya awali yanatajwa katika mwongozo wetu, yaliyokuwa yamekusudiwa na Mungu aliyowapatia huu mkate. Wana wa Israeli ambao sasa ni tunawaita Wayahudi, Kabla ya ile amri iliyoandikwa kwa chanda cha kidole chake, anatoa kielelezo kisichokomea tu katika maneno anayokwenda kuyaandika. Kwa nini? Kwa sababu anawapa mfumo wa maisha ambao anataka ujengwe kama alivyoanza kwenye juma la kwanza na Adamu, na anatoa mkate huu waliouhitaji, na akisema kila siku wataokota kipimo maalum kulingana na hitaji lao kwa siku. Ikiokotwa zaidi ya kile walichohitaji kwa siku, siku ifuatayo kitakuwa kimeharibika. Ni lugha ile ya mabuu ambayo nasema kitakuwa kimeota mabuu na ikiashiria kuoza, kuharibika. Lakini mkate huo huo haukupatikana siku ya Sabato, yani siku ya saba ya juma. Na hivyo waliambiwa kabisa wataokota kwa siku sita. Waliambiwa pia jambo la tatu ya kwamba wataokota huu mkate siku ya sita maradufu, yani mara mbili kulingana na uwezo wao wa kutumia wa kawaida kulingana na kiwango cha siku, lakini sasa wanaokota siku mbili. Na hapa walipofanya hilo hakikuharibika siku iliyofuata. Na tunapoangalia uzoefu huu na napotafakari swali ambalo umeliweka bayana, ni kwamba Kutoka 16 inatufundisha namna ya kuenenda katika kuandaa muda maalum huu ambao ni ishara ya agano. Unafanya nini kabla ya Sabato? Na pengine hilo linatupeleka katika kuwaza pia ya kwamba hii haikubaki tu kuwa fundisho kwa Israeli, ilikuja ili ikawe fundisho kwa wote wanaoishi baada yao wakimcha Mungu kama Israeli walivyopaswa kuwa.
Asante sana Mchungaji Tuvako, na washukuru wachungaji. Mchungaji Mika, katika mwongozo wetu ukurasa wa 103 ibara ya mwisho pale chini, tunaona mambo gani sita muhimu tunayojifunza kuhusu namna ya kuadhimisha Sabato?
Asante mwenyekiti, na nafurahi kuwa mwandishi ameona vizuri atusaidie kuyatafakari haya.
Yeah.
Kama ulivyosema ukurasa wa 103 pale chini, na akiwa ametuelekeza katika Kutoka 16, angependa tuitumie kuyatafakari. Ni siku gani iliyo ya maandalizi ya Sabato? Ni siku gani? Jibu la haraka sana bila shaka lingekuwa, kwa sababu kuna siku inayoitwa ya maandalio,
Yeah.
basi ni Ijumaa au siku ya maandalio, basi tuseme kama inavyosema, na majibu hayo unayapata katika vitabu vya Injili ambapo anasema Yesu alikufa siku ile ya maandalio, siku kabla ya Sabato.
Yeah, Luka 23. Ndio.
Lakini maandalizi ya Sabato ni nini? Kama ni chakula ambacho inabidi kiandaliwe, ni chakula maalum kinabidi kiandaliwe mapema, yani kikiandaliwa mapema zaidi huenda kinaweza kuwa na shida, basi tunaweza tukasema siku ya kukiandaa ni siku ya maandalio, siku ya Ijumaa. Kwa leo tuseme hivyo. Lakini maandalizi ya Sabato yanahusisha pia nguo na vitu vingine. Kumbe vinaweza vikaandaliwa mwanzoni hata mwa juma.
Naam.
Kwani ukiandaa nguo Jumapili ina shida, si unazitunza tu zinakaa. Vile ambavyo havihitaji viandaliwe muda mfupi tu kabla ya saa takatifu kuingia, vinapaswa vinaweza kuandaliwa mapema zaidi. Hata hivyo, Sabato Mungu aliiweka kwa ajili ya kujenga uhusiano.
Ndio.
Uhusiano na napiga picha watu ambao ni marafiki hawapati nafasi ya kuonana, labda wanaongea tu katikati hapa kwa simu tu au kwa message tu, ujumbe mfupi wa maneno. Siku pekee walio nayo ni juma, siku moja tu kwa juma. Nadhani watajenga shauku ile ya kuonana tangu mwanzo wa juma. Tangu mwanzo wa juma. Napiga picha, nasikia kuna nchi zingine ambazo mme anafanya kazi Mwanza, mke yuko Dar es Salaam.
Yeah.
Siku pekee ya kuonana ni Ijumaa, Sabato inapoingia. Najua una shauku ile ya kumuona inaanza mnapoachana. Tuna kawaida kusema mtu anapoondoka unasikia kwamba tumeanza kukukumbuka.
Yeah.
Kwa lugha ile ya kikoloni mwingine anasema we are beginning to miss you.
Yeah.
We are already missing you.
Yeah.
Yaani tayari tuna shauku ya kuwa na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa sababu nia ni kukutana na Mungu wetu. Unajua tumejifunza kwenye mwongozo ule wa elimu kwamba Mungu ni mkubwa, ni mpana. Kila siku tutamuona mpya, tutakuwa na jambo jipya la kujifunza. Kwa hiyo ile shauku ya kuwa naye inakuwa kubwa. Na kwa ajili hiyo ninaweza kusema siku ya maandalio kwa upande huo ni kuanzia siku ile ya mwanzo kabisa wa juma. Unapoanza kumiss tena, tunakutana kutana hapa, lakini tuna siku ambayo imetengwa maalum kwa ajili yake. Swali la pili ni siku gani ya juma ndiyo Sabato? Na hili nisome pale, niliona ulikuwa umeanza kufungua Pastor.
Naam.
Katika kitabu cha, ulifungua Luka au Mathayo?
Luka 23.
Sijui kwa nini umependa Luka, lakini kwa kuwa tumekuwa marafiki muda mrefu, ngoja niheshimu hii ya kwako.
Inabidi tu umsikilize.
Nimsikilize. Luka 23, sio 24.
Okay.
Unaweza ukaanzia hapo mwishoni kabisa.
Sawa.
Aya ya 54 kuendelea.
23:54, ngoja nisome hii kwa haraka. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Tumetumia mara nyingi vitabu hivi vya Injili kupata usahihi kwa siku zetu za leo. Labda kwa sababu katika Kiswahili cha kisasa habari njema, Biblia haikutumia haya majina.
Ndio.
Imetamka tu badala ya siku ya maandalio ikasema Ijumaa, badala ya siku ya Sabato ikasema Jumamosi, badala ya siku ya kwanza ya juma ikasema Jumapili. Lakini hata kama mtu hatumii hiyo Biblia habari njema, sisi wenyewe Wakristo tuna ushahidi wa upande mwingine.
Yeah.
Wakristo hasa wale ambao sio Adventista, wengi wanaadhimisha
Siku ya kwanza.
kufa na kufufuka kwa Yesu.
Oh yeah.
Na utaona kwamba siku ya kufufuka kwa Yesu inayofahamika ni ile Jumapili ya Mitende. Sio inaitwa Jumapili ya Mitende. Kama nimekosea hilo litakuwa na hatuna shida kama Wakristo juu ya jamii ya Kristo juu ya hili, kwa sababu tunaadhimisha hivyo.
Okay.
Naam.
Wale wote wanaoadhimisha Pasaka wanaiadhimisha siku ya kufufuka ya Yesu kama Jumapili. Na kama wao wanaadhimisha hivyo na Biblia inataja kwamba siku ya kwanza ya juma ndio aliyofufuka, na Sabato ni siku ya saba, maana yake ni siku kabla ya siku ya kwanza ya juma.
Naam.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni bayana, hakuna mtu anayeweza kuwa na udhuru kuepuka kusema kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi kwa lugha yetu ya sasa.
Jumamosi. Sawa.
Sabato ilitoka wapi? Nadhani kwa lugha ile tuliyosema Mwanzo 2, Sabato ilianzishwa na Mungu.
Amina.
Yesu alisema ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Na Mungu aliitenga akamkaribisha Adam na Hawa ili waishiriki. Sabato ni ishara kwa lugha ya leo ambayo Mungu alianzisha ili iwe ishara ya kukumbuka kazi yake ya uumbaji, japokuwa baadaye tutaona pia na ya ukombozi.
Yeah.
Lakini kwa hiyo ilitoka kwa Mungu, haikutoka kwa mwanadamu. Na swali la nne, najitahidi kwenda haraka mwenyekiti.
Naam.
Sabato inapaswa kuwa siku ya namna gani? Nadhani Isaya 58.
Isaya 58 ameweka vizuri sana.
Isaya 58 anaweza akatusaidia.
Mstari wa 13.
Tusiwe watoa hoja ambao hatusomi.
Fungu la 13 anasema kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe.
Yeah.
Kwa kuwa ni maadhimisho, siku ya kumwenzi Mungu kama muumbaji wetu, ni siku ya furaha, ni siku ya shangwe.
Amina.
Tunafurahi kuketi naye. After all, siku nzima tuko na Bwana. Yani tumetenga muda, hizi shughuli zingine zote tumeziweka kando, tuko na yeye. Haina maana siku zingine hatuko naye, lakini tunagawanya muda, mara tunashika hiki mara vile. Kwa hiyo hapa tuko ni yeye na sisi. Kwa hiyo inapaswa kuwa siku ya furaha, ni siku ya kuadhimisha uumbaji wa Mungu wetu. Je, Sabato ni siku ya kufunga? Swali ambalo lina mtego kidogo. Tumejifunza hapa kwenye miongozo juu ya kufunga kunakofaa. Tukasema kusudio la kufunga ni kuongeza muda zaidi na Bwana.
Pata muda zaidi na Mungu.
Yeah.
Na ndio maana nasema vile vyote vinavyoweza kufanya ukakuta huu unashughulika navyo.
Akili yako haijajimakinikia katika hilo. Yeah.
Kwa hiyo kufunga ni huko, lakini pia najiuliza Sabato ni kwa ajili ya nini?
Yeah.
Sabato ni kwa ajili ya kupata muda wetu na Mungu,
Wa kutosha.
kutumia muda wetu na Mungu.
Yeah.
Na kama ni hivyo, jibu la kwanza lingekuwa kwanza tusingeifanya kama siku ya kufunga, kwa sababu ni siku ya kushereheka, ni siku ya kushangilia.
Aha.
Lakini kama kufunga huko
Yeah.
kutaniongezea muda na kufanya nifurahie.
Yeah.
Wakati mwingine kufunga ni kwa sababu unahuzunikia kitu fulani, umekitenga, unamlilia Mungu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ili kuepuka kuifanya kuwa siku ya huzuni, basi ina maana kama inahitajika kufunga kumlilia Mungu kwa jambo fulani, kama itatokea Sabato basi ingekuwa mara moja moja, lakini isiwe kwamba ni kawaida.
Yeah.
Na hapa ni tulie kidogo, niseme ina maana hata vyakula vyetu visiwe vile ambavyo mtu akiona Sabato inafika anasema do, imefika tena.
Yeah.
Ile siku ya kula
Anaanza kuhuzunika.
kile chakula sasa tena.
Unanikumbusha ile habari.
Vifanywe vyakula aina aina, vibadilishwe vizuri.
Yeah. Naam.
Kitala Mungu ametupatia hazina tele ya vyakula, kwa hiyo viandaliwe vizuri, hata mtu awe na hamu nayo. Ingawa havipaswi kuwa vya kutufanya tena tuwe tunalala na kusinzia na kuathiri uhusiano wetu na Mungu, lakini viwe vizuri ambavyo kwa kweli tunavitazamia. Kwa hiyo inapaswa kuwa siku ya furaha, huenda sio ya kufunga. Je, Sabato ni kipimo kupima utii wetu kwa Mungu? Je, Sabato ni kipimo au ni njia ya kupima utii wetu kwa Mungu? Hii nalo tena sijui inahitaji jibu la mzunguko kidogo, na mzunguko wenyewe sio mgumu sana, kwa sababu tunaelewa utii unakujaje katika maisha yetu.
Yeah. Yeah.
Utii unakuja kama matokeo ya sisi kumruhusu Yesu atawale maisha yetu.
Kabisa.
Na kwa kweli
Ukiamini ndio unaweza ukatii. Yeah.
ukimwamini Yesu akaingia, atakuwezesha kutii.
Anakuwezesha.
Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba si kwamba unapofanya Sabato kama Yesu hayuko ndani, kusema ukweli kabisa, hushiriki ile Sabato. Sabato ni pumziko, lakini hutanguliwa na pumziko ndani ya Yesu. Kwa hiyo tukipumzika kwanza ndani ya Yesu, ndipo Sabato inakuwa na maana. Kwa hiyo hata kama ningesema ni kweli ni kipimo cha utii, lakini ni vizuri ieleweke kwamba huo utii huanza kwanza kwa kuamini na kumruhusu Yesu atawale. Kama unaisikia Sabato ni mzigo, hauwezi kuitunza, yaweza kuwa ni ishara ya kukwambia kwamba hujampa Yesu nafasi aifanye iweze kuwa ya manufaa kwako.
Nakushukuru Mchungaji Mika. Asanteni sana wachungaji.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ni somo la 9 hili katika robo ya pili ya mwaka 2021, ishara ya agano. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa awali ambao wachungaji wamekupatia. Tumejifunza Sabato, chimbuko lake, namna inavyopasa kuadhimishwa, lakini pia ni namna gani ambavyo sisi wenyewe tunapaswa kufanya nini katika hiyo siku ya Sabato na tunapaswa kuiandaaje. Basi tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, utarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tukiwa katika somo la 9, ishara ya agano. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa awali ambao mchungaji Mussa Mika na Robert Tuvako wamekupatia katika kipindi cha leo. Na sasa tunaporejea tena, mchungaji Tuvako, kulingana na somo letu la juma hili, kuna tofauti gani kati ya nembo na ishara, na Sabato inahusianaje na agano?
Nakushukuru sana mwenyekiti kwa swali hilo. Swali hilo linaniongoza kutafakari juu ya sehemu ya inayoonekana kwenye ukurasa 104 kwenye mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, ambapo tunapata nukuu moja ikiwa ni ya Kutoka 31 aya ya 16 na ya 17. Naona muda mwingi leo katika juma hili tumo kwenye Kutoka 31. Anaposema kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika. Ninapofikiria swali hili, ninaona linaleta sasa au linatufikisha kwenye kiini cha mjadala wa juma hili, namna ambavyo ishara inaweza kuwa tofauti na nembo, lakini pia hapa ndipo tunaiona sasa hii ishara halisi ya agano ni ipi na kwa nini inaweza ikafikiriwa kwamba ni ishara na labda sio nembo. Mwandishi anapendekeza pale ya kwamba unaposema nembo unasema kitu ambacho kinawakilisha kitu kingine, lakini kinaweza kuwa pale pale kwenye kile kitu husika. Ametumia mfano wa mkono ambao ni kama ngumi hivi ambayo inawakilisha uwezo au mamlaka. Nembo inaweza kuwa na maelezo fulani na picha au mchoro unaowakilisha kile ambacho kile kitu kinachoibeba ile nembo kinakusudia kukua, kinakusudiwa kuwa hicho. Lakini ishara inaweza kuwa hata ni mbali ya kile inachokiwakilisha. Inaweza kuwa imesimama mbali kabisa na kile kinachowakilishwa. Na hivyo ishara inaweza kuwa alama ambayo imesimama pembeni. Nisome maelezo mafupi hapa kwenye ukurasa 104 kwenye ibara ile ya kwanza, anaposema katika Biblia Sabato inasimama kama ishara ikimaanisha alama ya nje au kitu au mazingira fulani yaliyokusudiwa kupeleka ujumbe maalumu. Hakuna chochote katika ishara ambacho kina uhusiano wa moja kwa moja na agano lenyewe. Sabato ilikuwa ishara ya agano. Kwa nini? Anasema ni kati ya mimi, Mungu anasema kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote.
Waweza ukauliza sasa inakuwaje ishara na wakati havina uhusiano moja kwa moja na agano? Jibu linawekwa pale kwa vile Mungu ameagiza hivyo. Sasa unapoifikiria hiyo kama ishara, Mungu amesema ni ishara, sio tu nembo.
Okay.
Nembo ambayo inaweza ikasema uwezo wako wewe, inaweza kusema, lakini ishara inasimama sasa kati yake na wanadamu, kwamba wakitazama hiyo wakumbuke nilichosema. Bwana anasema. Na Bwana anapoiangalia ile, anaona jinsi gani tunatii, tumekubali kumwamini, na hivyo tufurahie ule uhusiano kati yetu na yeye kupitia katika ishara hii ambayo imewekwa katika wakati, imebandikwa muda katika wakati. Na hivyo katika namna hiyo tunaona jinsi ambavyo kimsingi Sabato hii ina uhusiano na agano. Napomalizia katika kulizungumzia hilo, nafikiria hivi ya kwamba Sabato inakuwa ishara ya agano linalosema mimi nimeamua kujenga uhusiano na ninyi wanadamu milele. Na kama ndio nimekusudia kufanya hilo, nataka muwe na muda na mimi ili mjenge tabia yangu. Lazima tunene, lazima tuwasiliane, lazima munisikilize, lazima muondoe mengine yanayoweza kuondoa usikivu. Katika kipindi hicho cha siku moja ya juma mnakuwa na wakati huo. Nisome kisehemu kifupi tu kwenye ukurasa 109 mwenyekiti, ambacho kinazungumzia hilo katika muktadha huo wa ishara ya Sabato katika agano, anaposema ukurasa 109, nami nasoma tu nukuu imechukuliwa kiasi kutoka katika uandishi wa mwandishi mwenyewe, lakini sana kutoka kwa huyu Gerald Hassel.
Ndio Pastor.
Sabato ni ishara ya agano kati yangu na ninyi na vizazi vyote. Anasema mtu anayeitunza Sabato katika roho sahihi kwa njia hiyo huonesha kwamba yuko katika mahusiano ya kuokolewa na Mungu. Sabato kama ishara humpatia muumini kwanza kabisa ufahamu kwamba Bwana ni Mungu wake wa agano. Pia huonesha kwamba Bwana huwatakasa watu wake. Sabato hutumika tena katika njia nyingine kama ishara, hutumika kama alama ya utengo, ikiwaonyesha watu wa dini zingine au watu wasiotunza Sabato kwamba mahusiano ya kipekee yapo kati ya Mungu na watu wake wanaoitunza Sabato.
Sabato. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Sasa Mchungaji Mika, ni kwa nini sio sahihi kusema Sabato ni ishara ya wokovu kama matendo?
Asante mwenyekiti, nadhani swali la msingi sana. Kwanza namna Sabato inavyoanza au inavyotolewa kwa mwanadamu ni inafanana kabisa na namna wokovu unavyotolewa kwa mwanadamu. Wale wote wanaookolewa hawaanzi kwa kutenda, wanaanza kwa kupumzika ndani ya Yesu. Unapojitoa unaingia ndani ya Yesu, unapumzika. Na baada ya kupumzika sasa unawezeshwa kutendwa. Yaani neema ya Bwana, wanavikwa uzuri wa Bwana, alafu wanaanza maisha ya matakatifu chini ya neema sasa, kwa uwezeshwaji wa neema. Ukirudi katika kisa cha Mwanzo kama tulivyosoma katika sehemu za awali, Mungu alianzisha Sabato, yani aliwaumba Adamu na Hawa, akatengeneza na Sabato, akawakaribisha kupumzika. Kwa hiyo akawakaribisha kama wageni wake kuadhimisha. Kwa walianza kwa kupumzika. Baada ya kuumbwa, cha kwanza kinachoonekana kwa Adamu na Hawa ni kupumzika. Na kwa hiyo baada ya pale ndio wanaanza sana mengine. Kwa hiyo nasema kuna namna hiyo ya mfanano au ufanani kati ya Sabato na neema, lakini hapa tunashughulika na agano. Na agano hili ni agano la neema, kwamba tunaokolewa kwa neema. Na kama ni agano la neema linalotuambia matendo hayaokoi, na Sabato ni ishara ya agano, kwa lazima hii ishara nayo iwe ya neema, iwe ya kihusiano na neema.
Amen.
Haiwezi kuwa tena ni ya kimatendo. Kwa sababu agano ni kwamba tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo vivyo hivyo tunapoamini na kumruhusu Yesu akae ndani, ndipo tunaanza kutunza Sabato. Wenzetu walikuza sana mpaka wakadhani kuiadhimisha basi Sabato yenyewe ndio inayookoa. Na hiyo si sahihi. Wako baadhi ya watu pia wanadhani Waadventista wa Sabato walidhani wakati fulani kwamba na sisi tunaokolewa tu kwa kushika amri. Walikosea na walihitaji watusikilize waelewe vizuri. Kwa hiyo kwa ajili hiyo haiwezekani kabisa, na hata ungehangaika uishikeje Sabato yenyewe haiwezi kukuokoa. Anayeshika Sabato kwa uzuri wake mpaka kwanza aanze kwa kutulia ndani ya Yesu, na neema ya Bwana imwezeshe kufurahia utunzaji wa Sabato.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, ni mambo gani muhimu kuhusu Sabato yanayoonekana kwenye Kutoka 31 mstari wa 13?
Nakushukuru mwenyekiti, ninaomba nisome hiyo Kutoka 31 ya 13. Imenukuliwa vizuri kwenye mwongozo wetu ukurasa wa 105. Hakika mtazishika sabato zangu kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana ni watakasaye ninyi. Kuna mambo mawili ambayo yamebainishwa hapo. Jambo la kwanza linaloonekana juu ya hii ishara kati ya Mungu na watu wake ni ujuzi au maarifa, ambapo anasema ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana, alafu anasema ni watakasaye. Hivyo akionyesha hilo la pili, utakaso. Hivyo kuna mambo hayo mawili, na ninapenda jinsi ambavyo mwongozo wetu umetufikisha hatua ya kujua mahusiano ya hayo. Hiyo ishara inaposimama kama maarifa au ujuzi. Kujua ni nini kunaelezwa vizuri hapa kwamba ni sio swala tu la kufahamu taarifa juu ya kitu au mtu fulani, lakini ni swala linalomfikisha mtu katika kuelewa undani wa kile ambacho anapaswa kukijua au mtu anayepaswa kuhusiana naye. Na nisome tu muhtasari ulio hapo kwenye ukurasa huo 105, ibara ile ya pili anaposema dhana ya Sabato kama ishara ni wazi ya nje ya milele baina ya Mungu na watu wake, imeelezwa kwa namna hiyo ya kuweza kujua. Hapo chini anasema Waebrania walielewa maarifa kwamba yanajumuisha nyanja za kiakili, kimahusiano na kihisia. Haikomei tu juu ya maarifa yanayokomea kwenye akili. Na hivyo kujua kulihusisha mambo ambayo yanaingia katika kuhusiana na mtu. Kumtumikia Mungu kulileta kumjua, na hiyo inaonekana kwenye Mambo ya Nyakati 28:9. Kumcha kulionyesha jinsi ambavyo mtu ana fursa ya kumjua, au kumjua kulijenga kumcha, na kwa namna hiyo kumwamini pia Mungu kunaonesha jinsi ambavyo mtu anamjua au anazidi kumjua kwa kumwamini. Hivyo kumtumainia na kumtafuta kulionyesha namna ambavyo huyo anayefanya hilo anataka kumjua Mungu na anazidi kumjua Mungu. Vivyo hivyo kuliitia jina lake. Anasema hiyo katika Yeremia 10:25. Hivyo kwa ufupi, ninapoangalia hii ishara ya Sabato ambayo inaoneshwa katika maarifa, ninamuona Mungu katika uhusiano wa karibu hivyo ambavyo tunapoyafanya haya tunamjua, tunapomtumikia, tunapomcha, tunapomwamini, tunapomtafuta na tunapoliitia jina lake. Lakini pia hatimaye tunaona kwamba yeye mwenyewe anasema nitakutakasa. Ishara hii ya Sabato inasimama kama kielelezo cha utakaso. Yeye ambaye anatakasa watu wake anawafanya kuwa watakatifu kulingana na Kumbukumbu 7 aya ya 6. Na hivyo Mungu ni mtakasaji. Kulingana na Sabato tunakumbushwa kwamba ni kielelezo ambacho wakazi wa dunia wanapokishikilia, wanapomwamini, wanapotii, Kwa sababu ya matokeo ya kumwamini Bwana anawatakasa.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Ni nini katika Sabato kilichoifanya itupambanue kuwa wazishikao amri za Mungu zaidi ya amri zingine zozote? Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, ni kwa nimetekwa kidogo na maelezo ya pasta yakanifanya niseme vitu viwili vitatu kabla ya kujibu swali lako, ingawa sio kule kwake moja kwa moja.
Naam.
Katika ukurasa wa 106 wa mwongozo wetu tuna maneno yanayosema kuikumbuka Sabato. Na neno kukumbuka lenyewe linaashiria kwamba ni kitu ambacho inawezekana umekisahau, inakurudisha nyuma,
Hivyo ulishakijua.
ulishakijua. Sabato hurejesha fikra zetu nyuma katika uumbaji, kutukumbusha kwamba tuliumbwa na sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Lakini hurejesha fikra zetu nyuma unapotazama Kumbukumbu la Torati, yanazungumza juu ya kuwakomboa Waisraeli kutoka Misri, wana wa Israeli. Lakini zaidi ya hiyo tunajua kwa kutumia Kutoka 16 napendekeza kwamba kama vile ambavyo Mungu alimaliza kazi ya uumbaji siku ya Ijumaa, akapumzika siku ya Sabato, akafufuka siku ya akapumzika siku ya Sabato. Vivyo hivyo Yesu naye alimaliza kazi yake ya ukombozi hapa siku ya Ijumaa aliposema kwa sauti imekwisha. Akapumzika siku ya Sabato na siku ya kwanza ya juma akafufuka. Kwa hiyo inaturudisha nyuma kujua tuliumbwa tu kazi ya mikono ya Mungu, na kwa hiyo kutukumbusha wajibu wetu kama viumbe, lakini pia kutukumbusha kwamba tumekombolewa na Mungu. Lakini inatukumbusha juu ya jukumu letu la sasa, kuishika na kuitunza. Alafu pia inatukumbusha juu ya ahadi ya Mungu iliyo mbele, kwamba wale watakaoishika Sabato Mungu ana jambo lao lake na wao
Yeah.
wana jambo lao na Mungu, kwa lugha ambayo ni maarufu hapa kwetu siku hizi.
Yeah. Yeah.
Nisome labda mstari mmoja mahala.
Yeah.
Naam.
Ukurasa 106, nafikiri ni aya ya 3 pale, anatumia maneno haya: Naam, tunapotambua agano kuwa ni uhusiano baina ya Mungu na wanadamu,
Yeah.
Sabato ambayo husaidia kudumisha mahusiano hayo inakuwa ya muhimu sana. Tunapotambua agano kuwa ni uhusiano kati ya Mungu na baina ya Mungu na wanadamu, Sabato ambayo husaidia kudumisha mahusiano hayo husaidia kwa sababu ndio tunajumuika kusherehekea, ni muda wa kujenga, kuimarisha yale mahusiano.
Yeah.
Anasema inakuwa ya muhimu sana. Na ukishuka pale kabla ya swali pale chini, anasema Sabato ni ishara inayotangaza kuwa Mungu ndiye muumba wa ulimwengu na pia muumba wa uokovu wetu.
Amina.
Sasa kwa nini Sabato, amri ya Sabato inatutangaza zaidi kama wazishikao amri za Mungu?
Naam.
Ni ukitazama amri zote zile, amri zinazungumza juu ya uhusiano kati ya Mungu samani na uhusiano kati ya mtu na Mungu, alafu uhusiano kati ya nisome ukurasa wa 107 mwanzoni pale kabisa.
Naam.
Amri 10 zinaeleza kinagaubaga mahusiano ya mwanadamu na Mungu na mwanadamu kwa mwanadamu wenzake. Amri iliyopo katikati ya amri hizo 10 ni amri ya Sabato. Hiyo inamwelezea Bwana wa Sabato kwa jinsi ya pekee, nayo inatangaza eneo lake la utawala na umiliki. Kwa maana nyingine, kuna nyanja mbili zinazoonyeshwa hapo: utambulisho wa Mungu Yehova Bwana ambaye ni muumba na mwenye mahali maalum, mazingira yake utawala, umiliki mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo. Na katika nyanja hizi mbili, amri ya Sabato inazo sifa maalum zinazokuwepo kwenye mihuri, kwenye nyaraka za kale huko Mashariki ya Kati.
Mihuri hiyo huwekwa katika nyaraka rasmi za mikataba, na sehemu hizo ni utambulisho wa uungu, mara nyingi Mungu wa kipagani, na sehemu ya pili eneo la umiliki wa utawala. Kwa hiyo unapotazama utaona kwamba pamoja na kwamba hizi zingine zinazungumzia mahusiano, hii inamfunua Mungu yule muumbaji kabisa. Kwa hiyo tunapoitunza Sabato, Sabato kwa kweli inazungumza zaidi juu ya Mungu muumbaji. Na ishara ya kwamba unamwabudu Mungu muumbaji ni kuishika Sabato, kwa sababu Sabato inamfunua, inamtangaza cheo chake, uungu wake, na inatangaza eneo la umiliki wake. Na kwa kweli kama tulivyosema, kama zilivyo amri zingine, inafanya sehemu katika kujenga mahusiano kati ya mtu na Mungu, si kwa kueleza tu, lakini kwa kutoa fursa ambayo yule mtu anajumuika na Mungu na kuwa na muda wa kuboresha au kuimarisha yale mahusiano katika kuiadhimisha Sabato.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, mtu angekuuliza ni kwa jinsi gani Sabato imejenga uhusiano wako na Mungu, ungemjibuje?
Na kushukuru kwa swali hili zuri, na nalifikiria katika kutafakari namna ningejibu. Naona ushuhuda ambao naweza kusema kwa namna mbili. Moja binafsi, kwa namna ambayo kila mara nimeshuhudia Mungu akitenda makuu maishani mwangu binafsi, katika kumkubali, kumtii, kumheshimu katika sabato yake. Nimeshuhudia mambo makubwa. Nimeshuhudia nikiwa nje ya nchi hii, namna ambavyo Mungu alinipatia amani kwa sababu niliazimia ya kwamba sabato yake nitaiadhimisha kama alivyotaka nifanye. Na siwezi kuhesabu ni shuhuda ngapi, lakini sisahau mojawapo ambapo nilishuhudia kabisa ya kwamba katika kituo cha kazi, wakati ninasoma na kufanya kazi, nilipata idhini kutoka kwa mwajiri ya kuchagua siku za kufanya kazi kwa ratiba niliyopendekeza mimi kwa muda wote wa kufanya kazi kwenye hicho kituo, kati ya wafanyakazi zaidi ya 150. Kitu ambacho sio kawaida, unajipangia wewe ratiba yako. La pili labda niseme ni kifamilia. Ninadhani ni siku ambayo katika familia yangu ni siku ambayo tunaamua kabisa ya kwamba sio siku ya kuomba vitu, ni siku ya kushukuru. Tunahesabu baraka na tunapata furaha ya kwamba hata kama tulifikiri juma lilikuwa gumu kiasi gani, ikifika Sabato tunaona kumbe Mungu alitutendea makuu, licha ya yale ambayo kibinadamu tungefikiri yalikuwa changamoto. Na hivyo Sabato inakuwa ishara ya kuwa na furaha na Mungu, ishara ya kushukuru baraka zake, ishara ya kupata utakaso ambao anaufanya moyoni, ya kuunganika katika mahusiano naye.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, Sabato imejenga uhusiano wako na Bwana kwa kiasi gani?
Asante mwenyekiti, ni kadhani pastor amesema kwa style ile ambayo nilitaka kusema, lakini kwetu kama familia, Ijumaa jioni baada ya Sabato kuingia, huenda ndizo saa za furaha kuliko saa zingine zote sio maishani.
Mpacha wangu.
Amina.
Kwanza hakuna tena anayeenda kwenye kufanya zile WhatsApp sijui na vitu gani vile, wote tunakaa pamoja alafu tunaimba.
Amina.
Sasa mkaniona hapa mkafikiri siwezi kuimba, lakini
Wewe ni mwimbaji mzuri.
na tumegundua kwamba mkiimba kabisa, mkaimba kabisa kumsifu Mungu, uko mguso wa pekee sana katika mioyo yetu.
Yeah.
Of course huwa tunaweka na shuhuda na vitu vingine vya namna hivyo, na imekuwa ya pekee sana.
Amen.
Na nimegundua kwamba hata Hata ibada ya Jumamosi asubuhi nyumbani ile nayo tena ni tofauti. Sijawahi kuona kama kuna saa nyingine ambayo wanafamilia wamekuguswa kwenye ibada kama ile ibada ya asubuhi ya Jumamosi. Kando ya furaha ya kujumuika na ndugu zetu na dada zetu kanisani, lakini kwa kweli ni mbaraka mkubwa sana kuwa na Sabato.
Amen.
Amina. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, naamini umebarikiwa sana na somo la leo, ishara ya agano. Tumeiona Sabato, umuhimu wake, namna ambavyo inaweza kuleta furaha sana katika maisha yetu na namna inavyoweza kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Ninakualika uhudumu kuungana nasi katika mfululizo wa vipindi hivi vya kujifunza Biblia kila siku za Jumatano, Ijumaa na Sabato asubuhi, ili uzidi kubarikiwa na uchambuzi wa kina ambao wanakupatia hapa wanazuoni wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu mkuu, muumba wetu, wewe uliye mpaji wa vyote vilivyo vyema, Mungu ambaye ni upendo, mkombozi wetu, tunakutukuza kwa sababu ya somo la leo. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo huu umeweka ishara ya agano kati yako na sisi. Uliweka kati yako na Israeli ya kale na unaendelea kuidumisha hiyo katika maisha yetu, na hivyo tunakusihi sisi tuikubali hii ishara kwa namna tunavyoongozwa nawe katika kuiadhimisha kwa namna itakayokuwa baraka, ukitupa maarifa, ukitutakasa zaidi sana, ukituandaa kuona uso wako. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amina.
Amen.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Nyamiti Kayora akituchanganyia picha Jacob Mang'ombe, fundi mitambo wetu Donald Fisco na msimamizi wa matangazo haya Yose Bryson. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata hadi wakati mwingine. Mungu akubariki sana.